Waziri wa Fedha Zanzibar Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee amemteua naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Ali Khamisi Juma kuwa mjumbe wa bodi ya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Tujitahidi
Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari, uteuzi huo umeanza mara moja. Hivi karibuni waziri wa fedha alitengua uteuzi wa wajumbe watatu wa bodi ya Benki ya Watu wa Zanzibar na kuteua wengine watatu kuziba nafasi za waliotenguliwa katika bodi
mfumo huu unafanya kazi, tutoe michango yetu ili kuufanya uwe bora, na pale ambapo utatumika basi manufaa yaonekane haraka na tupunguze misuguano.
Kwa watendaji wa wizara,
hiyo. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Ndugu Ali Khamisi Juma amesema Zanzibar ni sehemu ya dunia, inatakiwa kuwa na utaratibu mzuri na madhubuti wa kutumia fedha katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
idara ya mazingira pamoja na watendaji kutoka ofisi ya makamu wa kwanza matumizi
Tupate taarifa zaidi.
Na kukusanya mapato na matumizi kwa uangalifu mkubwa. Amewataka watendaji hao kuwa wawazi katika kukusanya mapato hayo na kuhakikisha wanajenga uwezo kiutendaji katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tujitahidi tuelewe mfumo huu unafanya kazi, tutoe michango yetu ili kuufanya uwe bora, na pale ambapo utatumika basi manufaa yaonekane haraka na tupunguze misuguano. Manake mara nyingi kunatokea misuguano kati ya wanaokusanya na wale ambao wanatakiwa watoe zile fedha, kuhakikisha kwamba tunapata mapato ambayo yatatusaidia kwenye kurekebisha mabadiliko ya tabia nchi na hivyo nchi yetu kuiweka katika nafasi nzuri.
Akitoa mafunzo kuhusiana na hali halisi ya mabadiliko ya tabia ya nchi duniani, mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Abdallah Isa amesema dunia ilivyoumbwa ilikuwa na umbile lake la uasilia na mifumo yake. Hivyo kutokana na sababu za kiasili na binadamu ndiyo yametokea mabadiliko ya tabia nchi.
Kwamba dunia ilivyoumbwa ilikuwa na mifumo yake ya asili na ya kijamii inayoendana kwa mujibu wa yani majira au chochote kilivyopangwa, lakini kwa sababu ya sababu ima za kiasili au za shughuli za binadamu, yametokea mambo ambayo yameharibu hiyo mifumo. Kwa hiyo tuko concerned na climate change kwa sababu tunaona hicho kitu kilichokuwa kifanyika hapo awali sicho kinaendana kutokana na majira au tuseme nyakati zake na kadhalika.
Nikiripoti kutoka Chuo cha Utalii Maruhubi, ni Hamisu Ali, ZBC.